Yanga ni miongoni mwa timu zenye upinzani mkubwa katika ligi ya Tanzania bara na hata katika michuano ya kimataifa. Licha ya kuwa ni timu ya kiushindani, lakini kuna baadhi ya maeneo timu hii inaonekana kuelemewa tena kwa kila msimu. Mfano, katika msimu huu Yanga imefunga jumla ya magoli 31 na kufungwa 20, ikiwa ni tofauti ya magoli 11 pekee katika michezo 27 waliocheza. Takwimu hizi ni ushahidi kuwa Yanga ina safu mbovu ya ulinzi, lakini pia ina safu mbovu ya ushambuliaji. Msingi mkubwa wa mchezo wa mpira wa miguu ni kujilinda, kisha kutafuta namna ya kushambulia. Hii ina maana kuwa Yanga imeshindwa kwanza kwenye majukumu ya kiulinzi kabla ya ushambuliaji. Hii inathibitishwa na takwimu ambazo zinaonyesha kuwa kati ya mechi 27 Yanga imeshinda mechi 14, sare 9 na kufungwa mara 4, ambapo kimahesabu Yanga imepoteza alama 30 kutokana na hizo sare na kufungwa. Leo tutaiangazia safu ya ulinzi ya Yanga kiufundi na kiundani zaidi. Inakwama wapi? Hapa utajua Yanga inahitaji aina gani ya mabeki. Je, vipi kuhusu mabeki waliopo? Kupitia uchambuzi huu pia utajua usajili wa kwanza wa Yanga utakuwa ni wabeki wa aina gani. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Utamaduni wa Yanga kwa miaka mingi ni kuanza na mabeki wanne, huku mabeki wa pembeni wakipewa jukumu la kushambulia kwa kuoverlap na kupiga krosi. Kwa misimu mingi Yanga imekuwa ikishambulia zaidi kupitia pembeni kwa kutumia mawinga wake na mabeki kuliko hata kupitia katikati. Yanga imekuwa ikitegemea cross na kufunga magoli ya vichwa na hata ya kushtukiza, yani counter attacks, kutokana na utamaduni wao wa kuwa na mawinga wenye kasi kama ilivyokuwa na Simon Happygod Msuva. Hivi karibuni Yanga imekuwa tofauti kidogo kiuchezaji, hasa baada ya kuja kwa Mwinyi Zahera na hata sasa Rock ML. Yanga ya sasa imewekeza sana katika eneo la kati kuliko eneo lingine la kikosi, yani kuna Haruna Niyonzima, Mapinduzi Balama, Papi Kabamba Shishimbi, Mohamed Issa Banka, Faisal Salum na Abdulaziz Makame. Wakati safu ya ulinzi kuna Jafar Mohamed, Ali Mtoni Sonso, Kelvin Yondan, Dante Chikupe, Ali Ali, Lamine Moro, Paul Godfrey Nyang'anyi Boxer, Juma Abduli na wengineo. Chini ya makocha hawa wawili, mara nyingi Yanga imekuwa ikianza na Juma Abdul au Boxer kwa upande wa kulia, huku Jafar Mohamed au Sonso kwa upande wa kushoto, huku Lamine Moro na Kelvin Yondan katikati. Tuanze na mabeki wa pembeni. Upande wa kulia wa Yanga kwa hivi karibuni ndio upande wenye nguvu zaidi kwa kushambulia kuliko hata upande wa kushoto. Juma Abdul au Boxer wamekuwa vizuri katika kupanda na kushuka licha ya kuwa na tofauti ndogo baina yao. Juma Abdul ni mzuri zaidi kwa kushambulia kuliko kulinda, huku Paulo Godfrey ni mzuri kote kote, yani hupanda kushambulia akiona kuna nafasi ya kufanya hivyo. Kwa upande wa kushoto kuna tofauti kidogo. Jafari na Sonso sio wazuri wa kushambulia, yaani ni wazito kwa overlap, na hii kutokana na kasi yao kuwa ndogo. Mara kadhaa mabeki hao hujaribu kuoverlap, lakini matokeo yake ni kuwapa nafasi wapinzani kwa kushambulia eneo la wazi upande wao kwa kutumia counter attacks. Kutokana na sifa za mabeki hawa wa kushoto, makocha wengi akiwemo Luc Eymael amekuwa akimtaka mmoja kati ya fullback wa kulia au kushoto kupanda na mwingine kubaki eneo lake la kiulinzi ili kujilinda. Makosa mengi hutokea pindi wote wanapopanda. Mabeki wa kati. Yondani na Moro ndio huwa wanaanza kwa kiasi kikubwa kama mabeki wa kati, namba 4 na 5 mtawalia. Ukiwatazama vizuri mabeki hawa wana sifa zinazoendana kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano, wote sio wazuri kwa kupiga pasi, wote hawana kasi, wote sio watulivu katika eneo la hatari, wote ni wazuri kwa kuondoa mipira ya mwisho inayozagaa kwa kubutua. Yondani sio mzuri kwa mipira ya juu ya vichwa. Sifa hizi ndio sababu ya Yanga kuonekana ina beki mbovu. Acha tuone kivipi. Build up play. Metacha Mnata huanzisha mpira kwa Lamine Moro. Moro hupanda nao kidogo kabla ya kutoa pasi kwa Yondani ambaye tayari huwa amejitenga pembeni karibu na beki wa kulia au kushoto. Pasi ya Moro kwa Yondani ni ya lazima, kwani Moro hushindwa kufikisha mpira kwa kiungo wa ulinzi au wakati. Mfano katika mechi dhidi ya Alliance msimu wa kwanza wa ligi. Makosa haya yalijidhihirisha dhahiri. Moro na Yondani hupenda kuchezea juu hali ya kuwa hawana sifa za mabeki wanaochezea juu. Sifa kubwa mabeki wa aina hii kwanza ni uwezo wa kupiga pasi sahihi kwa mtu sahihi. Pili ni kufanya mikimbio sahihi wakiwa na mpira mguuni. Yondani naye ni kama Moro, yaani akipokea pasi kutoka kwa kipa, pasi yake huwa ni ndefu kwenda juu au kwa mchezaji asiye sahihi. Hii ni kutokana na kushindwa kujiamini.
Lakini haya yote hutokea pindi Yanga inapokutana na timu inayopress kwa kasi kama KMC, ambayo katika michezo yake huanza na washambuliaji watatu katika mfumo wa 4-3-3 na kutia presha kubwa kwa mabeki wa timu pinzani. Kwa mantiki hii ni ngumu sana kwa Yanga kushambulia kuanzia nyuma, badala yake mpira hutulia ukifika eneo la kati kutokana na aina ya wachezaji waliopo. Hii ndiyo maana golikipa kama Farouk Shikalo hupiga mipira mirefu kudondokea kati, kwa sababu anajua kuwa wachezaji wanaocheza katika eneo hilo wanajua kupeleka mbele mashambulizi na wala sio kupitia kwa mabeki wake wa kati. Nasema Yanga haija balance kwa sababu kwanza ina magolikipa wanaopenda kuanzisha mpira nyuma kupitia mabeki wa kati, lakini mabeki hawako vizuri katika kupokea na kutoa pasi sahihi kwa mtu sahihi, lakini ina viungo wazuri na wanaosapoti falsafa ya kumiliki mpira, na kisha ina washambuliaji wa kawaida kwa falsafa zote mbili. Hivyo ni ngumu sana kubaini falsafa ya Yanga kwa sababu wanapenda kumiliki mpira hali ya kuwa hawana mabeki wa kumiliki mpira. Yanga inahitaji mabeki watulivu wenye uwezo wa kupiga pasi sahihi na wenye kasi. Endapo watawapata mabeki wa aina hii, Yanga itakuwa timu tishio zaidi barani Afrika. Ikiwapata mabeki wa aina hii, Yanga itaanzisha mashambulizi yake kuanzia nyuma kwa utulivu, wakiwavuta timu pinzani kuwasogelea. Kwa kujiamini, wataweza kupiga pasi kwa viungo wa kati au pembeni kwa kasi na hata kupata mabao mengi. Kwa upande wangu naona Yanga haija balance kuanzia nyuma. We mwenzangu unaonaje? Niandikie hapo chini na usisahau kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Hadi siku nyingine, kwa heri.